Hujambo popote pale ulipo, natumai buheri wa afya. Karibu tena zaidi kwenye sehemu yetu ya himizo hii leo, na nashukuru Mungu kwamba amekuwa Mungu mwaminifu, muweza wa yote. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na utakumbuka kwamba hapo jana tulikuwa nasema kwamba tukiongea kuhusiana na wale watu ambao unafika mahali wewe unafanya kazi yako tu, ghafla bin vu wa jamaa ametokea anakuchukia eti kwa sababu umefika mahala ambapo umepata kibali na kiongozi wako. Umefika mahala ambapo wanasema unakuwa threat. Eh? You are a threat to my position. You are a threat to my ministry. You are a threat to my level. Kwa hivyo anafika mahali anaona anakuwa threatened na kazi yako. Nikwambia kwamba usiogope. Mungu yupo pamoja nawe, na ni ombi langu kwamba Bwana akupiganie, akuonekanie kwa yote. Najua kunao wengi tu ambao unanisikiliza, lakini kwa njia moja au nyingine kuna pahala ambapo mtu amekuchukia tu pasipo sababu. Lakini nahisi kuambia kwamba licha ya hayo yote usikate tamaa. Mungu anaenda kupigania kwa jina la Yesu Kristo. Niruhusu tuendeleze pale ambapo tuliachia hapo jana, kwa hivyo itakuwa vema zaidi tuenende pale kwa pamoja. Kwa hivyo na fungua pamoja nami of course katika Biblia tuweze kusoma pale kwa pamoja na itakuwa vema zaidi. Naam, na kwa yule ambaye hakuwepo hapo jana, tafuta ujumbe wetu pale kwenye mtandao wetu pale, enda tu kwenye mtandao wa YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo ama Himizo na Victor Mandala, alafu hakikisha kwamba umeweza kusubscribe pale. Kwa hivyo enda kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo au Himizo na Victor Mandala, alafu kishapata ujumbe wetu huo, make sure umesubscribe pale. Na kwa wale ambao wanajiunga nasi for the first time, hakikisha kwamba una nambari hii, unaweza semezana nami, labda unahitaji la maombi, labda una swali, una maoni, ungependa tusemezane tu. Nambari ni 0722 24 39 49. That is my personal mobile number. Unaweza semezana nami pale 0722 24 39 49. Kwa hivyo semezana nami pale, itakuwa vyema zaidi. Au pia kwa yule ambaye anasema ningependa kusupport ministry hii, injili zidi kusonga mbele, pia nambari ni hiyo hiyo tu 0722 24 39 49. Naam, niruhusu basi tupate kuenenda pale kwa pamoja tunaposoma andiko letu la leo. Fungua pamoja nami, of course tuendeleza pale tuliachia hapo jana, na jana tulisoma kwa kirefu. Leo niruhusu tu kwa wale ambao walikuwa pamoja nami jana, sitasoma kwa kirefu, lakini tuanzie tu pale pale, tutasoma kwa kiasi tu, mengine tutasemezana tukiendelea taratibu. Naam, kitabu cha Samueli wa kwanza, First Samuel chapter 18 kuanzia mstari wake wa 6. Samueli wa kwanza sura 18 kuanzia mstari wa 6. Maandiko yanasemaje? Hata ikawa walipokuwa wakienda, hapo Daudi aliporudi baada ya kumuua yule Mfilisti, wanawake wakatoka katika miji yote ya Israeli kwa kuimba na kucheza ili kumlaki mfalme Sauli. Wakatoka na matari na shangwe na vinanda. Nao wale wanawake wakaitikiana wakicheza wakisema, Sauli ameua elfu zake na Daudi ameua makumi elfu zake. Mstari wa 8. Basi Sauli akaghadhabika sana na maneno haya yakamchukiza, akasema, wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa elfu tu. Kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ni ufalme? Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile. Mwenyezi Mungu, twasema asante kwa kuwa wewe ni mwema. Twalihimidi na kulitukuza jina lako, tunakuenzi. Tuomba kwamba Bwana ukapate kuenenda pamoja nasi. Nena pamoja nasi, maana wewe ni Mungu mkuu. Na punguo zidi kuongezeka. Baba, jidhihirishe ndani mwangu kwa kuwa wewe ni mwema. Baba, nitumie tu ili kunena na watu wako. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Amen. Naam. Niruhusu pate kuendelea pale mpendwa msikilizaji, na katika kifungu hiki tulikuwa tunaongea kuhusiana na Daudi alipofika mahala ambapo kuna mfalme amefika mahala ameghadhabika kiasi, si kidogo, ameghadhabika sana. Na alipoghadhabika, na anaghadhabika na kitu ambacho yeye ndiye alituma Daudi. Daudi ameenda ametekeleza wajibu vizuri. So mfalme amefika mahali amekasirika. Sema huyu Daudi kama wanawake wanamsifia hivi, na nini ingine watampatia kama sio ufalme? Akakuwa threatened, na hayo ndio tuliongea kwa kirefu hapo jana. Na kwa kuendeleza pale, ninataka tusemezane hivi kwamba wakati alipofika mahali mfalme amesema hivyo, amekasirika. Na alipokasirika, Biblia inasema kwamba tunapoendelea pale kwa kiduchu tu, unapata kutambua kwamba mfalme akafika mahali, licha kwamba alikuwa amekasirika, lakini mfalme akafika mahali akaamua kumpatia kazi fulani. Maana Biblia inaongea kuhusu mfalme alikuwa anafika mahali anapata kuatakiwa na maroho fulani, spirits fulani za mwattack, na akiatakiwa hivyo inafika mahala ambapo Yule ambaye ni Daudi anakuja anapiga hapa, anapiga kinanda, na akipiga kinanda hivi basi inafika wakati ambapo baada ya kupiga kinanda yale mapepo ambayo yalikuwa yanamsumbua mfalme yanatoweka, yanaenda. Kwa hivyo katika shughuli hiyo mfalme akamwambia, kuja, njoo ukae nami. And you know what? Kuna mtu mmoja alisema, keep your enemies closer. So I'm thinking, kwa sababu mfalme alikuwa amemchukia Daudi, so akaona wacha Daudi nimweke karibu, ndio nimchunguze nione huyu Daudi anafanyanga nini, ndio nimchunguze nione naweza nikamuua vipi virahisi. Kwa hiyo basi akamweka wapi? Akamweka karibu. Unajue naposemezana, kuna mtu mmoja alisema hivi, unapofika mahali uende mbele zake Mungu, niwaambie Mungu, Mungu naomba ukawaondoe na ama ukawaangamize maadui zangu wote. Akasema kuna uwezekano kwamba hutakuwa na rafiki hata mmoja. Kisa na maana ni kwa sababu hata wengine ama miongoni mwa wale ambao unadhania ni marafiki, wengine wao ni maadui, wengine wao ni watu ambao wanakupangia mabaya. Kwa hivyo unapoangalia pale utatambua kwamba ukiambia Mungu, Mungu angamiza maadui zangu wote, kuna uwezekano usibaki hata na rafiki, maana hata hao marafiki, semi kwamba kila mtu ni mbaya, lakini wanadamu ni wanadamu tu. Leo ako hivi, kesho amegeuka. Kwa hivyo napoangalia pale, Sauli akafika mahali akamwajiri kazi. Niruhusu niseme hivyo nipate kuelewa vizuri. Akamwajiri kazi Daudi. Daudi akawa anapiga hapi yake vizuri na kadhalika, na kumbe Sauli anatafuta mbinu ya kumwangamiza, anatafuta mbinu ya kummaliza. Na hapa basi, mpendwa msikilizaji, unajua ukisoma mstari wa mwisho kwa lugha ya Kiingereza inasema kwamba and Saul eyed David since that day, kuendelea akawa anamwekea jicho. Na nikiangalia katika maisha yetu, mpendwa msikilizaji, kuna watu ambao kwa sababu ya ufanisi wako wamefika mahali wakasikia vibaya, wamekuwekea jicho, na sio jicho la kuangalia kufurahia, sio jicho la kusherehekea pamoja nawe, ni jicho la roho chafu. Napoongea kuhusu, tunaongea kuhusu who is eyeing me, mtu ambaye anakutazama, anakuangalia, anakuchunga chunga, unaenda wapi? Kisa na maana, anataka kuona utajiri wako, anataka kuona pale ambapo umefaulu ili akurudishe chini. Nia yake ni kutaka kurudisha chini. Hana mpango wa wewe kufaulu. Ana mpango wa wewe kurudi chini. Kuwa makini sana. Na hata wengine ambao wanajiita marafiki, si marafiki, ni mahasidi, wana nia mbaya. Kwa hivyo ni vema Mungu atusaidie tupate kutambua watu wa aina hii. Na ombi langu ni kwamba yeyote yule ambaye basi Mungu amekusudia kuturudisha chini, Mungu wa mbinguni aonaye kwa siri, Mungu anayejua mwisho kabla mwanzo, atupiganie kwa jina la Yesu Kristo. Maana maandiko yanasemaje? We are more than conquerors in Christ Jesus, and no weapon fashioned against us shall prosper in Jesus name. Kwa hivyo basi wacha andiko hilo likapata kutimia maishani mwetu. Wakati ambapo wanatupangia maovu, kuna watu ambao wamepangiwa, wengine wamepangiwa sumu, wengine wamepangiwa vifo vya mapema, wengine wamepangiwa talaka, na watu ambao ni mahasidi, watu ambao wanakuchunga, wengine hata wanakupigia pigia simu, wanakuuliza, unaendeleaje, ukoaje? Kumbe anataka kujua kweli ile uchawi nilifanya imewaka, ile mavitu ni mazingaombwe nilifanya, je, has it worked? Kwa hivyo anataka kuangalia, anataka confirm. Na wewe saa hizo pasipo kujua unatoboa tu siri zako. Unajua mimi naendelea, lakini unajua hivi na hivi, unatoboa siri pasipo kuelewa. Kumbe unatobolea yule ambaye ndio anakupangia. Anakuuliza, unamwambia unajua, nilikuwa hivi, mke wangu alikuwa mjamzito, amiskari. Oh, kumbe naye uko anashukuru, anasema dawa yangu imefanya kazi, uchawi zangu zimefanya kazi. Anakuuliza, ulalaje, umeamkaje? Unamwambia ni sikulala vizuri, nilikuwa naumwa hivi na hivi. Kumbe unapomwambia huyo ndio asidi, ana nia mbaya nawe, hujui. Ni vema wakati mwingine usiropokwe tu na kuambia watu wote mambo ambayo unapitia, maana wakati mwingine najua ukiangalia shetani, kuna watu ambao hufikiria kwamba shetani anajua kila kitu. Shetani si kama Mungu. God ako omnipresent, yani yeye ako kila mahali wakati wote, lakini shetani hapana. Ili nikonfirmie hilo, ukiangalia kwenye Biblia wakati Yesu alipozaliwa, unapata kutambua kwamba wale ambao ni the wise men from the far east walipokuwa wakienda kumsujudia na kumwabudu Yesu, walipofika kwa yule ambaye ni kiongozi, yule ambaye ni mfalme, wakaenda kwake, na mfalme kile ambacho alifanya ili basi kupata kuendeleza pale, mfalme alifanya hivi, akawaambia enendeni kule mnaenda, mkimpata huyo ambaye mtampata, mkishampata fanyeni hivi, mje mniambie pia nami niende nimsujudie. Na sote tunajua kwamba si kwamba alikuwa anaenda kumsujudia, alikuwa anatafuta information, anatafuta habari. Kwa hivyo vivyo hivyo ndivyo unapata kwamba adui shetani anatafuta tu information. Kwa hivyo mara nyingi anafanya kazi na info ambayo tunampatia. Kwa hivyo ni vema uwe makini sana maneno ambayo unayasema.
Maana kuna mtu tu anania tu, anachungulia tu, anakupangia tu, anataka ufutwe kazi, anataka usipate mtoto, anataka kufika mahali uache ndoa yako, anataka kufika mahali kanisa lifungwe, anataka kufika mahali kampuni yako ianguke, biashara yako isiendelee. Ana nia fulani. Mungu atusaidie, atupe macho ya kiroho upate kutambua watu wa aina hiyo mapema, ili uweze kujua ni hatua zipi ambazo unachukua. Na next time tunapoendelea tutakuwa naendeleza tu pale tupate kujua mambo ambayo yafaa tutilie maanani wakati ambapo tunatambua kwamba huyu ndiye mmoja wale ambao wananichungulia na kuniangalia na kunipangia maovu. Hatua ipi nastahili kuchukua? Things to note, vitu ambavyo yafaa utilie maanani, tutakuwa naangazia zaidi katika kipindi chetu kijacho. Kwa hivyo niruhusu nifike tu pale, tumalizie pale, na nashukuru sana kwa pamoja nawe. Lakini swali tuwajiuliza tu, who is eyeing me? Who is eyeing you? Nani anakuchungulia chungulia? Nani ana mpango mbaya na maisha yako? Kwa hivyo ni vema uwe makini na itakuwa vema tena zaidi. Mungu atufungue macho tuweze kuona na tupate kutambua, na itakuwa vema tena zaidi. Kwa hivyo iwapo basi ujiunga nasi kwa mara ya kwanza, mpendwa mtazamaji, nikumbushe tu kwamba iwapo umejiunga nasi ni wakati tuweze kutoa sadaka zetu. Kwa hivyo baada haijakamilika pasipo matoleo, kwa hivyo ni vema tuenende pale tuweze kutoa sadaka zetu, ambapo nambari ya unaweza tumia ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49. Kwa hivyo unaweza tuma pale sadaka yako, support yako pale, na ili ibada ikapate kuwa complete kama vile maandiko yanavyosema. Kwa hivyo ni vema, na labda pia kama unahitaji la maombi, una swali, una maoni, pia nambari ni hiyo hiyo tu, unaweza tumia pale 0722 24 39 49. Nambari ni 0722 24 39 49. Na vile vile pia usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, na weke comment yako hapa, na Bwana akutende wema. Make sure umesubscribe pale, nitakuwa vema zaidi. Tuendeleze hapo kesho tukijua hatua ambazo hastahili kuchukua wakati wagundua kwamba huyu hapa ni mmoja wale ambao wanakuchunga chunga na wana nia mbaya. Je, hatua ipi unastahili kuchukua? Yepi ambayo wastahili kuzingatia? Tuendelee zaidi hapo kesho. Na by the way, hao watu tunaishi nao, hao watu twafanya kazi nao, hao watu twaenda kanisa nao, hao watu tuko wako miongoni mwetu. Kwa hiyo basi ni vema tuweze kuwatambua na itakuwa vema tena zaidi. Kwa hivyo nenda pale mpendwa msikilizaji, hakikisha kwamba hujaondoka hapa kabla uweze kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Ukisha click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, naweke comment yako pale, na Mungu akutende wema. VMM ukipenda Victor Mandala, subscribe pale, tuonane hapo kesho pana majaliwa. Shalom, God bless you. Bye bye.